Nani?
Naitwa Ana Msambo.
Ana.
Ndio.
Wow, mnamkumbuka babake? Ndio yale yale. Yaani Mungu anafanyaga mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo hapa alikuwa anazunguka hivi kama piano. Kianza tu maombi anazunguka. Lakini kuzunguka zunguka huko kuna zaga miujiza.
Amen.
Amina.
Amina.
Mtu ambie jina lako nani?
Naitwa Ana Msambo.
Unaishi wapi?
Mianzini.
Mianzini.
Ndio baba.
Tuambie yale ambayo Mungu amekufanyia mwaka 2018 ambao tunauaga. Nini ambacho Mungu amekufanyia?
Mimi namshukuru Mungu sana. Nakumbuka ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 4 Pasaka.
Pasaka ya mwaka huu.
Ndio baba. Ndio. Wakati unapita mimi nilikuwa nimekaa hapa mbele, lakini nikakimbia kule mbele, nilikuwa natamani kuongea na wewe.
Ndio.
Wakati natamani kuongea na wewe ukaniita, ukaniambia, ukaniuliza unafanya nini?
Ndio.
Nikakujibu nilikuwa na kazi lakini sasa hivi sina kazi. Ukaniuliza unafanya kazi gani? Nikamwambia kwa ni hoteli. Ukaniambia ndani ya miezi 3 utakuwa na kazi yako nzuri.
Ndani ya miezi 3 utakuwa na kazi yako nzuri.
Ndiyo. Ndiyo baba. Haikupita ndani ya miezi 3, mwezi huo wa 5.
Ndio. Yaani kabla ya miezi 3.
Ndiyo baba. Nikapata kazi.
Ukapata kazi.
Ndiyo.
Wow, kazi nzuri.
Ndiyo. Kwenye hiyo kazi nilipata kimuujiza kabisa.
Kimaajabu.
Wakati ulivyoniambia lile neno, mimi nilichukua, nakuwaga na kawaida kuja kujiunganisha hapa madhabahuni kila siku.
Ndio.
Kwa hiyo nikachochea sana.
Ndio.
Wakati nimechochea nilitiwa hiyo kazi ndani ya huo mwezi mzima nilivyoitiwa kazi, huyo mtu akanipa kazi hoteli, maana nilikuwa sina chochote. Kweli mimi ndio nilikuja kama msukule kabisa, maana nilichoka, maisha yalinipiga mno.
Ndio. Choka mbaya.
Kwa hiyo niliitiwa hiyo kazi, nikapewa hoteli bure ndani ya mwezi, kila kitu bure, mtaji bure, na mwezi mzima nifanye kazi bure kabisa.
Kila kitu bure. Bure. Yaani kila kitu bure.
Ndio baba.
Kwenye hali hii ya vyuma hivi vinakuwa vimekaza hivi. Kila kitu bure.
Nilimshangaa.
Jaribu kuwaza. Yaani alipewa, alibaadaye kushuhudia hapa, mnamkumbuka?
Amen.
Yaani maajabu kwamba mtu akamwambia chukua na akampa na mtaji, sijui. Ni kweli?
Ndio baba.
Mtaji. Yaani unapewa eneo alafu na mtaji juu. Kwa sasa hivi unaendeleaje?
Namshukuru Mungu sana.
Uko vizuri.
Pale vita iliinuka, lakini nimepanda viwango.
Umepanda, umeshinda tu.
Nimepata hoteli nzuri zaidi ya ile ya mwanzo.
Nzuri zaidi ya ile.
Sana. Mungu ni mwema.
Unakwenda daraja kwenda daraja lingine.
Amina.
Peni Yesu makofi. Yesu anang'arisha. Zile shuhuda za magari, unajua watu wengi hapa wengine wamejificha au hawamtaki mkopwe. Wengine wanajua ukishuhudia tu atakopwa. Haleluya.
Amen.
Nimekuwa nikiweka magari hapa kweli mwaka huu, naweka wakfu magari, naweka wakfu kila siku. Hii barabara hii hapa napitaga hapo kila siku kuweka magari wakfu. Sasa wale wa magari sijawaona. Okay, na gari yako inakuja sasa. Wewe unayeshuhudia hapa.
Napokea kwa jina la Yesu. Amen.
Mwakani utakuja na gari yako.
Amen, napokea baba.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Inua mikono yako juu nikuombee neema zaidi. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa upako unaohuisha. Uendelee kumuhuisha zaidi katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.